La yuadduna zakataha, wanazo mali zimefikia kiwango nisab na zinapitiwa na miaka na miaka na miaka, hawatoi hata zaka, na wao ni wanawachuoni wasomi wa dini. Kwa hiyo yeye mwenyewe mwenye uwezo mkubwa anaweza akasema sijafikia mimi uwezo wa kutoa, hatoi. La yuadduna zakataha, mali nyingi wanayo lakini hawaitolei zaka. Wala yubdhiluna minha fi wujuhi lkhairi, wala hawatoi chochote kwenye mali zao kuzitumia kwenye njia mbalimbali za kheri. Yake yeye hatoi, atakuwa ni mwerevu kuwahamasisha wengine, kuwaamrisha wengine, kuwafokea wengine watoe, lakini yeye hatoi. Qala Ibn Umara, sahaba huyu Abdullah ibn Umara amesema, alkanzu, kuna neno limetumika kwenye aya, yaknizuna dhahaba walfidda, yaknizuna, walladhina yaknizuna, asa masdar ni alkanzu. Asa anaitafsiri Ibn Umar hiyo neno alkanzu. Alkanzu ma lam tuaddi zakatahu, lam tuadda zakatahu. Alkanzu ni mali iliyorimbikizwa halafu haijatakaswa kwa kutolewa zaka yake. Ibn Umar ndo katafsiri hivyo. Wama uddiyat zakatahu, haikutolewa zaka yake. Wama uddiyat zakatahu, na mali ambayo imeshatolewa zaka, falaisa bikanzi, hiyo haiitwi kanzu. Kanzu ni hazina inayolimbikizwa, inatononoshwa, inakuzwa kila siku, haitolewi haki humo ndani yake ya Waislamu masikini, mafakiri, au kwenye njia za kheri zilizoainishwa wapi inatolewa zaka. Kwa hiyo ikilimbikizwa bila ya uhalali ndo inakuwa kanzu, lakini itakapotolewa haki yake haiwi kanzu. Mali iliyotolewa zaka, zaka yenyewe maana yake ni utakasifu, ndo imeshatakaswa. Ikitolewa zaka ni halali yake mtu, Allah yuko radhi nayo, anailea, anailinda na ataikuza kwa baraka zake, kwa sababu imetendewa haki. Lakini mali inayolimbikizwa haijatolewa zaka, hii inakuwa ndo inaitwa kanzun. Allah ana hasira nayo, haipendi na hampendi mwenye mali hiyo, kwa sababu Allah kawasifu watu wema kama ilivyo katika suratu Adhariyat, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Watu wema katika shughuli zao za kiuchumi wanajua kwenye mali zao munaingizwa fungu maalum, haki maalum ya masikini wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo wewe unakuwa ni dhalimu mkubwa unapolimbikiza mali halafu hutoi zaka, kwa sababu kwenye hiyo mali mmeingia haki za wanyonge, wewe umeikalia hiyo haki ya wanyonge, huitoi ikafika kwa wenyewe. Wewe unafurahia watu kufa njaa, kushindwa na mavazi ukawacheka, hawana muonekano mzuri, kufa na maradhi yanayotibika kwa sababu ya kushindwa gharama za matibabu. Kumbe haki yao unayo wewe, hutaki kutengeneza mazingira ikawafika wenyewe, umedhulumu. Ndo hao wanaoambiwa wanakula mali za watu kwa dhulma, anatumia nafasi yake vibaya. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Abdullah ibn Umar anasema ile mali inayorimbikizwa isitolewe haki yake ya kidini ya zaka ndo inaitwa kanzu, hazina. Na ile mali ambayo inatolewa zaka sio kanzu, ile ni mali halali iliyoridhiwa na Allah, na Allah anadhamini kuilinda na kuikuza. Lakini wanaolimbikiza bila ya kutoa zaka, bila ya kutumia kwenye njia za kheri, fabashirhum biadhabin alimi, wabashirie watacheka kidogo hapa duniani, lakini baadaye watapata adhabu inayouma. Uslubu tahakumi, hii ni njia, lugha ya lawama ya kuwaumbua watu wanaofanya hivyo, si watu waungwana, si watu wazuri. Yani maana yake anakusudia Allah kutupa ujumbe, akhbirhum, wajulishe. Bashir, neno bishara hutumika kwenye kheri. Ukimpa mtu taarifa njema yenye kufurahisha aliyokuwa hajaipata haijui, ndo unaambiwa unambashiria. Hongera bwana, nasikia umepanda cheo. Umembashiria, umemvujishia siri. Hongera bwana, nasikia umechaguliwa mara hii katika watakaokuwa wagombea. Ni bishara nzuri. Kwenye kheri halitumiki neno hili, mbashiria adhabu haifanani, lakini Allah huitumia mara nyingi. Kwa hiyo uslubu tahakumi, akhbirhum, wape habari, wajulishe, bil adhabil alimi, kwamba watapata adhabu inayouma, fi daril jahim, kwenye mji wa Jahim, motoni. Watafurahi kidogo duniani, alafu mwisho wa furaha yao chote walicholimbikiza wanakiacha hapa hapa. Bashrafu ataanza kuiona kaburini, na baada ya kufufuliwa ndo anaenda kukamilishiwa adhabu zake. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wa innama qurrina baina alkanizina wa baina alyahudi wan nasara. Kwenye aya hii moja wameambatanishwa pamoja, kumetolewa taarifu ya watu wenye kulimbikiza mali na Mayahudi na Manasara, wanawachuoni wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kikristo na watu wenye kulimbikiza mali, hata wakawa Waislamu, wamechanganywa pamoja. Taghlizan alaihim, Allah anawafokea, kaongea nao kwa lugha nzito kwamba haya matendo wanayoyafanya Allah muumba haridhiki nayo, na sio kwamba haridhiki nayo wakishaondoka hapa yameisha, atawaonyesha wakirudi kwake. Wadalalatun ala anna man ya'khudhu minhum saht, dalili ya kwamba kile wanachokichukua kwenye hizo mali mali ni dhuluma au ni uovu, ni kwenye lugha aliyoitumia Allah. Lugha hii ni dalili ya kwamba kile wanachokichukua kwa watu kwa njia za dhulma, halafu hawakitendei haki, kile kinakuwa ni dhulma, ni uovu. As-suhtu ni kitu cha haramu. Wa aklihimu suht, wanalaumiwa Wayahudi kwa kula haramu, wanadhulumu mali za watu. Waman la yu'ti min almuslimina min tibi malihi au min tayyibi malihi, na katika Waislamu mtu yoyote ambaye hatoi kwenye mali yake safi, anahangaika pengine kwa njia za halali, anafanya biashara au mfanya kazi, ana mshahara mkubwa, anatumia kwenye mahitaji yake ya lazima, na kingine anaweka hakiba, kingi tu kinabaki, lakini kinafikia kiwango cha kutoa zaka hatoi. Na kuna matukio yanakuja kwenye jamii yanayohitaji gharama, angalau msaada mdogo, pia hachangii mtu Muislamu, lakini bakhili kwenye mali yake, hata kwenye njia za kheri za kupatia thawabu haitumii. Na Muislamu mwenye tabia hiyo naye sawaun fi istihqaqi albisharati biladhabi alalim, anakuwa sawa sawa na hao kwamba anastahiki naye kuingia kwenye bishara hii ya kwenda kupambana na adhabu inayouma siku ya Kiyama. Kapewa, lakini alichopewa kapewa na maagizo vipi atumie, hakubaliani na yale maagizo. Bakhili hatumii kwenye njia za kheri, anaingia hapo vile vile. Mbashirie naye adhabu inayouma. Lini adhabu hiyo? Sio hapa hapa. Mtu atajifurahisha mwenyewe, aone kapendelewa. Ndo wale wanaosema rabbi akraman, Fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, mtihani wenyewe mgumu, fa akramahu, akapewa karama kama cheo, wanaamahu, au akaneemeshwa kwa mali, maisha mazuri. Fayaqulu, binadamu huyu husema fakhran wa takabburan, anajifakharisha na kuonyesha kibri. Fayaqulu rabbi akraman, husema Mola wangu kanikirimu. Yani hivi vitu kaviweka mahala ndipo, yeye mwenyewe anajua wapi pa kuweka vitu kama hivi, anajivuna. Halafu baada ya kupewa na kujivuna havitendei haki hivyo alivyopewa.